Kwingineko, Rais William Ruto alirejea nchini kwa ndege ya Kenya Airways baada ya kusafiri kutoka Italia na Uswizi. Ruto alisafiri kwenda Italia Alhamisi iliyopita kushiriki katika mkutano wa viongozi wa kimataifa G7 na viongozi wengine wa ulimwengu wakijadili uchumi wa dunia. Baadaye alihudhuria mkutano wa amani kuhusu vita vya Ukraine huko Uswizi.
Rais William Ruto alirejea nchini kwa ndege ya Kenya Airways kutoka safari yake ya Italia na Uswizi. Mwezi uliopita, Rais Ruto alitetea matumizi yake ya ndege ya kibinafsi katika ziara yake ya Marekani kwa kusema kuwa KQ ingekuwa ghali kuliko ndege hiyo ambayo iligharimu takriban milioni 200. Kurejea kwa Ruto nchini kwa ndege ya Kenya Airways kumeibua hisia mseto. Baadhi wamemkashifu kwa safari zake za mara kwa mara, wengine walishangazwa na uamuzi wake wa kusafiri na KQ. Naibu Rais Rigathi Gachagua alikosolewa Jumanne iliyopita baada ya kuabiri ndege ya Kenya Airways kwenda Mombasa, baadhi wakidai kuwa hii ilikuwa njia yake ya kutafuta huruma ya Wakenya kwa madai ya kunyimwa ndege ya kusafiri. Akiwa Italia, Rais Ruto aliendelea kusifia rasilimali za Afrika ikiwa kama njia ya kutafuta wafadhili. Ruto alihimiza viongozi wa G7 kusaidia katika mageuzi ya muundo wa fedha wa kimataifa ili kukuza usawa na ujumuishaji. Baadaye rais aliungana na viongozi wa dunia huko Uswizi ambapo alilaani Urusi kwa uvamizi wake nchini Ukraine. Ruto alivitaja vitendo vya Urusi dhidi ya Ukraine kama katili, bila haki na kinyume na sheria za kimataifa. Baada ya kutua kwake, Ruto alikaribishwa na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki na katibu mkuu msaidizi Raymond Omolo pamoja na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na kiongozi wa wengi katika seneti Aaron Cheruiyot. Naibu Rais Rigathi Gachagua hakuwepo kumkaribisha rais, kitendo ambacho kimeacha Wakenya wengi wakijiuliza ikiwa ugomvi unaoonekana kuwepo kati ya rais na naibu wake ulichangia kutokuwepo kwake. Edward Nyamo, Runinga ya KU.